Karibu tena ECO-AFRICANA TV. Ni siku nyingine tena tunayokuja na vifaa au temperature control ambazo zinatumika sana sana katika incubator. Kwa hiyo kama wewe ni mtu ambaye unatamani kutengeneza incubator au wewe ni fundi incubator, basi ECO-AFRICANA ndio chaguo lako, maana tunazo temperature control aina zote, lakini pia tunazo spare part za aina zote. Kwa hiyo leo naenda kuelekeza ni temperature control gani tunazo na zinatumikaje na zina ubora kiasi gani. Kama hujawahi kusubscribe channel yetu ya ECO-AFRICANA TV, basi subscribe channel yetu ili uwe wa kwanza kupata vipindi mbalimbali. Welcome. Sasa leo hapa kama tunavyoona hapa controller zipo nyingi sana, zipo nyingi sana. Lakini controller ya kwanza hii ni controller ambayo pendwa sana, watu wengi wanaipenda, ni W3001. Hii hapa W3001. Hii watu wengi wanaipenda sana, lakini pia ni nyepesi sana kufanya wiring na tumeshaielezea katika incubate nani kwenye vipindi vyetu vya YouTube vingi sana. Kama hujaona vipindi vya mwanzo namna ya kuseti, namna ya kufanya wiring ya hii controller, zipo nyingi sana. Okay. Kwa hiyo ni nzuri sana. Kwa hiyo uzuri wake ni kwamba ina output na input na waya wa sensor, na ina control joto peke yake tu, na ina muonekano mzuri, ni imara. Lakini pia kuna nyingine hii hapa ni W3002. Hii W3002 nayo utofauti wake na W3001 ni button tu hizo hapo tatu. Hii ina button mbili na button tatu. Lakini kwenye setting nayo ni katika wiring ni vile vile output, output, input na sensor ina sensor. Lakini katika nini setting za ndani hii inatumia P0, P1, P2, P3. Lakini hii haina hizo setting. Kwa hiyo lakini katika muonekano na utendaji kazi zote ni sawa, ni nzuri sana. Lakini kwa mimi hapa huwa napenda sana kutumilia hii hapa yenye batani mbili, lakini japo na hii ni nzuri sana. Hizi zote zinapeleka kwa shilingi 40,000 kwa bei ya reja reja, lakini kwa jumla shilingi 30,000 hadi 35,000 inategemeana na unahitaji pisi ngapi. Kama unahitaji pisi nyingi basi tutakuuzia 30,000, kama unahitaji pisi chache basi tutakuuzia shilingi 35,000. Kwa hiyo hizi ni nzuri sana. Lakini pia tunayo hii hapa nani STS 10, STS 1000 hii hapa ni controller nzuri, nayo ina control joto kama zile pale, ina control joto ambayo hii ni ambayo pendwa sana, watu wengi wanaifahamu, ni nzuri sana. Na pia hii nishai kuelezea katika namna ya kufanya wiring na setting. Kama huja kuangalia hiyo video, nenda katika channel yetu ya ECO-AFRICANA TV kaangalie, tulishaielezea hii namna ya kufanya testing, namna ya kufanya wiring na setting, namna ya kufanya program zake. Na hii nayo pia ni bei ile ile shilingi 40,000 kwa shilingi 30,000 kwa 35,000 kwa jumla. Kama unategemea unachukua PC ngapi. Lakini pia kuna new model controller hii hapa. Kuna new model controller inaitwa W1099. W1099 hii hapa. Uzuri wake hii bwana, ina control joto na unyevu the same. Kwa hiyo hii unaweza kutengeneza incubator kuanzia mayai 30 mpaka mayai 500. Umeona? Tofauti na hizi hapa. Hizi hapa unatengeneza incubator ndogo tu, ina control joto peke yake tu kama nilivyowaambia mwanzoni. Hizi hapa zina control joto peke yake. Hii ina control joto na unyevu. Sijui umeelewa hapo eh? Ina kwamba hii unatengeneza kuanzia mayai 30 mpaka unatengeneza incubator mayai 30 mpaka 60. Lakini hii hapa utatengeneza kuanzia incubator mayai 30 mpaka mayai 500. Umeona eh? Kwa hiyo na setting yake ni nzuri, na setting yake ni rahisi tu, ina output ya ita joto na ita unyevu na input ya umeme na sensor yake. Kwa hiyo hii utaipata kwa shilingi 55,000, 55,000 tu, lakini kwa bei ya jumla kuanzia shilingi 40,000, 45,000, inategemeana na pisi unazozihitaji. Lakini pia tunayo STH SHT 2000. Hii hapa HST 2000. Hii nayo ni new model. Nayo inafanya kazi moja hivyo hivyo, ina control joto, ina control nyevu, ina heater, ina nini exhaust fan. Hii imeongezeka kidogo, ina exhaust fan. Exhaust fan kazi yake ni nini? Ni kwamba control nani incubator sometimes joto linazidi. Likizidi tu joto, ile exhaust fan inapunguza joto ndani ya mashine au unyevu ambao umezalishwa sana katika mashine inapunguza. Kwa hiyo nayo hii inapatikana kwa shilingi 65,000 kwa gharama ndogo sana, lakini ni new model. Lakini pia tunayo new model controller nyingine hii hapa ambayo Nayo ni nzuri sana, W3005 hii hapa ni nzuri sana. Yaani katika muonekano, katika control ambazo zenye ndogo afu zina muonekano mzuri ni hii hapa. Cha kwanza ina egg tester, inatumia DC, ina control joto na unyevu, na pia ina settings za bata, kuku na vitu vingine hapo. Lakini pia hii setting yake, muonekano wake ni mzuri sana. Zipo za design mbili. Ipo hii hapa ambayo hai control, ina control joto tu, lakini unyevu hai control. Lakini hii hapa ina control joto na unyevu na inageuza mayai, lakini na hii pia inageuza mayai. Zote hizi zinapatikana ofisini kwetu kwa gharama nafuu. Ni controller nzuri sana. Okay. Kwa hiyo hizi ni controller nzuri sana katika soko la 2024. Lakini pia controller nyingine ambayo tunayo ni HT10. Hii hapa HT10 sawa na XM18. Inafanya kazi zote za XM18. Kwa hiyo kusema katika controller ambazo ni ndogo lakini inafanya kazi zote kuanzia inatengeneza incubator kuanzia mayai 100 mpaka mayai 1000. Ni hii hapa. Ni ndogo lakini inafanya kazi vizuri sana HT10. Lakini nayo pia tutaielezea katika vipindi. Kwa hiyo hizi controller zote tulizozionyesha hapa tutazifanyia tutorial controller moja baada ya nyingine. Controller zote tutazifanyia tutorial. Lakini pia tuna controller spare part ya controller hii hapa. Hii hapa controller kubwa sana hii. Hii hapa ni katika incubators za Kichina. Hii ndio controller yake, zile za zamani ambazo zina mifuniko ya njano. Kwa hiyo ukinunua hii controller unapewa na feni, inakuwa ina feni, inakuwa ina waya wa umeme, inakuwa ina heater, inakuwa ina sensor yake, inakuwa ina mota. Kwa hiyo vyote kwa pamoja utapewa katika hii controller. Kwa hiyo hii controller ni nzuri, nazo zinapatikana hapo ofisini kwetu. Karibu sana ECO-AFRICANA. Lakini pia kuna digital thermometer ambayo ni HT10, HTC 2. Kuna HTC 1 na HTC 2. HTC 1 haina sensor. Haina sensor. Ngoja kwanza niangalie hapa ambayo imefunguliwa. Hii hapa. Yenyewe inakuwaga haina sensor ambazo watu wengi wanazitumia, lakini hii hapa kwetu ina sensor. Itakusaidia sana kama wewe mfugaji wa kuku, broiler au unalea vifaranga. Hii hapa HTC 2 ni nzuri sana katika kuweka mabanda yako. Ina manufaa. Okay, kwa hiyo HT hii ni HT nani ni HTC 2 ndio inakuwa na sensor, lakini HTC 1 haiwagi na sensor, ambazo ndio hizo zinauzwa sana na zinakuwa hazifanyi matokeo mazuri. Lakini pia hatukuishia hapo kwa wale wanaotaka kutumia digital thermometer kwenye mabanda yao, tukawaletea hii hapa the best one ambayo nzuri sana katika kutumia kwenye mabanda ya kuku, ambacho chenyewe hiki ni 20201A, lakini haka nako unaweka betri. Sasa ngoja niweke betri hapa ili nionyeshe kina muonekano gani, sababu ni digital thermometer fulani na nimeipenda sana, ni nzuri sana. Kama unavyoona inasoma unyevu, inasoma joto la ndani, la nje, ambalo la nje ndio hii hapa kwa kutumia hii sensor. Hii joto nani input ni joto kwa kutumia digital thermometer ya ndani kabisa, humu ndani kuna sensor yake. Kwa hiyo katika kama wewe unataka mfugaji unataka utumie kwenye mabanda au katika brooder ya vifaranga, hii ndio nakushauri zaidi. Hii nakushauri zaidi kutumia kwenye mabanda. Hiki digital thermometer ni kizuri sana. Kina kizuri, yani kampuni iliyotengeneza hii digital thermometer walikaa wakatengeneza, ni nzuri sana. Na uwezi amini hii na hii bei yake ni ndogo kuliko hii. Hii bei yake kidogo imechangamka, ni nzuri sana digital thermometer hii. Kwa hiyo unaiweka inakaa namna hii kama mnavyoona hapa, safi kabisa. Lakini pia na digital thermometer nyingine. Sasa hii ni kwa wale sasa kila siku nasemaga kwenye incubator fanya testing incubator, au kwa wale wanataka kutumia kwenye incubator. Hii ndio nzuri, the best one ya kufanyia testing incubator digital thermometer ni hii hapa. Hii hapa. Sasa hii ni nzuri kwa nini? Kwanza ina sensa mbili. Ina sensa mbili ya joto na unyevu. Kwa hiyo hiki ndio kifaa ambacho ni kizuri sana kwa wale wanaotumia incubator, wanataka kufanya testing incubator katika incubator zao.
Au kama wewe unataka, kama unataka hujawahi kununua incubator kwetu, unataka tukufanyie testing, basi sasa hivi sio lazima tukufanyie. Tunaweza tukakuuzia hichi kifaa tukakutumia, alafu sisi tukakutumia video ukaangalia namna ya kufanya testing incubator yako. Lakini kwa wale ambao mafundi incubator, kwa mafundi incubator, hii digital thermometer ni nzuri sana, ni nzuri sana. Hii ndio original, inatumika katika kufanyia testing. Bei yake ni shilingi 55,000. Bei yake ni shilingi 55,000, kinapatikana hapo ofisini kwetu. Ni kizuri sana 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 sana, nakipenda sana. Kwa hiyo kwa mahitaji, lakini pia nitaka nisahau bwana. Tuna controller hizi hapa. Hii hapa ambayo hii controller ni kwa ajili ya zile incubator za matoleo ya zamani sana. Lakini controller ikija haiji hivyo tu, inakuja na full box yake kama mnavyoona hapa. Inakuja na ina feni hii hapa, inakuja na waya wake, inakuja na sensor, inakuja na mota, inakuja na heater yake, heater yake kama hivi ndo, na hii controller yake yote unapewa inakuwa namna hii kama mnavyoona. Kwa hiyo hii pia controller hizi zinapatikana ofisini kwetu kwa gharama nafuu tu, ambako sasa kuna baadhi ya wateja walileta incubator zao, njoo uone hapa. Baadhi ya wateja walileta incubator zao hizi tuzifanyie marekebisho. Kwa hiyo hapa tunangoa tu hizi tunaweka controller zile. Kwa hiyo kama wewe una incubator kama hii unataka tukufanyie marekebisho, njoo ofisini kwetu tukufanyie marekebisho. Karibu sana ECO-AFRICANA kwa bidhaa nzuri na bora. Tunapatikana Tegeta Kibaoni, Dar es Salaam. Kama hujawahi kusubscribe channel yetu, basi subscribe channel yetu ili wa kwanza kupata vipindi vyetu na miendelezo ya vipindi vyetu kila siku. Karibu sana